Suala jingine linasema kuna mume alimwambia mbele ya mashahidi mke wake kama atakwenda kwa dada yake bila ya ruhusa yake atakuwa ameachika. Baadaye akawaita tena mashahidi wale wale, akafuta kauli yake na kutoa ruhusa kuwa mke wake anaweza kwenda kwa dada yake wakati wowote bila ya kutaka ruhusa. Vipi hukumu ya kauli mbili hizi? Jawabu ni kwamba kwa mujibu wa wenye ilmu, ikiwa mume ataiwekea sharti talaka yake kwa jambo fulani, basi inakuwa talaka ile imeshapita, isipokuwa inangojea sharti itimizwe. Hii inaitwa at-talaq al-muallaq, yani talaka iliyokuwa imeegemezwa kwenye sharti fulani. Ikiwa itakuwa hivi, basi mwanamke wewe au mke wewe utakuwa ni talaq, umeshachika au nimeshakuacha, utakuwa ikiwa umefanya hili au limetokea hili au mimi nimefanya hivi. Yoyote katika hayo, ikiwa atasema mume akayafanya ndiyo masharti na kwamba katoa kauli kwamba atakuwa mkewe ameshachika au atakuwa tayari taliq na mfano wake, basi talaka inakuwa pale pale ilipotamka imeshapita, isipokuwa tu haitotimia mpaka ile sharti ambayo kaiegemeza ile talaka juu yake itimie. Kama sharti haikutimizwa, basi na talaka haitotimia, lakini itakuwa bado ingalipo, inangojea ile sharti itimizwe. Hiyo ndo kauli ya wenye elimu. Kwa hivyo ikiwa huyu mume anakusudia kwa maneno haya kwamba ikiwa atakwenda kwa dada yake mkewe atakuwa ameshachika pale pale, pengine palikuwa pana ugomvi na akawa anakusudia wakati ule ule, ima kwa kutamka waziwazi au katika nia yake ya moyoni anakusudia ni wakati ule ambao palikuwa pana ugomvi, basi naam, anaweza kusema baada ya kupatana kwamba mimi sasa hivi nakuachia, unaweza kwenda bila hata ruhusa kwa dada yako. Lakini kama anakusudia kwamba kamwe haruhusu mkewe kwenda kwa dada yake siku yoyote ile, wakati wowote, basi kwa maana hiyo hawezi kuifuta kauli yake ya mwanzo, kwa sababu kama tulivyosema, wenye ilmu wanasema akiitoa talaka ile, japokuwa imewekewa sharti, inakuwa imeshapita, hawezi tena kuirudisha, isipokuwa haitotimia mpaka sharti itimizwe. Ikiwa mwanamke huyu hakwenda kwa dada yake kamwe, basi talaka haijatimia, lakini siku yoyote atakayokwenda kwa dada yake talaka inakuwa imeshatimia, na kwa hivyo hana budi amrejee kama anamtaka katika idda, ikiwa talaka ile bado ni talaka ya kurejeleka, vinginevyo inakuwa mwanamke ameshaachika. Kwa hivyo ikiwa amekusudia pale pale palipokuwa pana ugomvi au katika moyo wake anakusudia hayo, kama hakutamka waziwazi, anaweza kusema tena kwamba basi sasa nimeshakupa ruhusa, nenda. Lakini kama hakuwa na nia hiyo, anakusudia kwamba wakati wote haruhusu tena mkewe kwenda kwa dada yake na akenda atakuwa kachika, kauli hiyo hawezi kuifuta, talaka itabaki, isipokuwa itakuwa haitotimia mpaka mwanamke huyu ende kwa dada yake, ndipo itatimia talaka ile. Wallahu a'lam.